Naitwa Juma Ali Hatibu, ni mwenyekiti taifa wa chama cha ADA TADEA Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania. Nazungumza hapa kama mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA. Kwanza nampongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na mzuri anaofanya ya kuiweka nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Sasa hivi Wazanzibari tuko kitu kimoja na tunafanya kazi kwa pamoja. Alhamdulillah, namshukuru sana. Lakini pia nataka kuwashauri viongozi wenzangu hususan wa vyama vya siasa, maridhiano yalokuwepo Zanzibar au yalokuwepo Tanzania yasitufanye tukaingilia utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Maridhiano ni jambo bora na ni jambo jema na limetuweka hapa tulipofikia sasa. Lakini sasa tusifikie kwamba maridhiano haya tukaanza kumpangia kazi rais, tukaanza kumwambia mchague huyu, huyu usimchague. Hebu tuheshimu sheria zilizokuweko, sheria za nchi, tuheshimu katiba ya Zanzibar, tuheshimu sisi wenyewe kama viongozi wa kisiasa. Tunapomkosoa rais, hebu tujiulize, tunavunja sheria? Rais yuko sawa kumchagua mtu yoyote. Na wenzetu wanaolalamika wana wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Rais ametoa fursa, kama kuna sheria yoyote ile inakwaza, basi sheria hiyo inaweza kurekebishwa. Chama hichi kina mawaziri, chama hichi kina wakilishi, basi waombe kufanya mabadiliko, lakini rais yuko sawa na tusiingilie kazi za rais, itakuwa tunavunja sheria. Serikali yetu ni ya umoja wa kitaifa, nchi imetulia, nchi inakwenda vizuri. Uteuzi wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, mimi nadhani tusichanganye mambo tukatafuta sababu tukaweka nchi yetu katika hali ya kuelewana. Nchi imetulia, juhudi kubwa sana za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tusimwangushe na tusizivuruge. Kama kuna chama labda hawaridhiki na mambo fulani, rais amenyosha mkono, rais amefungua milango, waende wakakae juu ya meza wazungumze, hasa ukizingatia kwamba makamu wa kwanza wa rais ni wa chama hicho. Kwa hivyo rais wetu ni msikivu na ni mweledi na ni mvumilivu vile vile. Kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa sio suluhisho, sio dawa. Kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni viashiria vibaya vya kutaka kuichafua amani ya Zanzibar. Sisi kama wananchi hatukubali na jambo hili na haturidhiki nalo. Amani ya Zanzibar italindwa na wananchi wenyewe. Amani ya Zanzibar tusiichezee. Serikali imetumia gharama kubwa sana mpaka hali kufikia hivi sasa. Tusiangalie maslahi ya chama cha siasa, tusiangalie maslahi ya mtu binafsi, tuangalie maslahi ya taifa, tuangalie maslahi ya nchi, tuangalie maslahi ya vizazi vyetu. Kwa hiyo mnawasihi na nawashauri wenzangu, maslahi ya vyama si muhimu kwa sasa. Hatuna uchaguzi sasa hivi. Tulifanya uchaguzi, rais kapatikana. Uchaguzi uko mwaka 2025, Mungu akituweka uhai na uzima. Kwa hiyo tuangalie maslahi ya taifa mbele, tusubiri wakati ukifika, kila mwenye sera zake atazinadi na wananchi wataamua nani wamchague. Lakini kwa sasa tumpe nafasi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi afanye kazi kwa utulivu na kwa amani na kwa usahihi kabisa. Na wasihi wenzangu, chonde chonde, amani haichezewi. Ukichezea amani, watakaoathirika kwanza ni kina mama na watoto. Tumeona nchi nyingi za Kiafrika, tumeona nchi nyingi duniani wamechezea amani, leo hali ni mbaya. Kwa hivyo wakae, kama kuna jambo wakae juu ya meza walizungumze wao na makamu wa kwanza rais. Makamu wa kwanza rais ni mtu mweledi, ni mwanasiasa, ni msomi alobobea. Tuweke uzalendo mbele.
Kwa jina naitwa Ameri Mshindani Ali, naibu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Zanzibar. Kuna mambo ambayo nimeyasikia hivi karibuni kuanzia jana hadi hii leo kwamba hayaridhishi. Jambo ambalo ni kama hili lifuatalo: vyama vya siasa kutoingilia mamlaka ya rais kikatiba na kisheria. Hili ni jambo ambalo sio sahihi, kwamba rais asingiliwe mambo ya mamlaka ya kisheria, hayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Hii kwa sababu anapomteua mtu Kwamba yeye anafaa, ujue kwamba anafaa, na huyo mtu atakuwa ni mwadilifu kwake yeye mwenyewe rais pamoja na taifa letu kwa jumla. Kwa mfano mdogo, Mheshimiwa Faina Idarusi Faina amechaguliwa na rais kuwa ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar, kwamba huyu ni mtu mwadilifu, mwaminifu na anafaa, kwa sababu tu kutokana na udhaifu wake akaona amchague yeye tena kwa sababu ni mahiri na ni mjuzi. Papo hapo alipokuwa ni katibu ofisi wa makamu wa pili wa rais, aliziokoa mamilionia ya shilingi ya wavuja jasho hapa Zanzibar, shilingi bilioni 1.7 kutokana na ule uaminifu na uadilifu. Kijana huyu mimi nasema kuwa ni mkurugenzi anafaa kabisa kabisa, na itakuwa na haki pia itatendeka katika taifa letu, na amani na utulivu pia utakuja kweli kweli. Hali kadhalika kudumisha serikali ya kitaifa. Na washangaa ndugu zangu wa ACT Wazalendo kwa wakati huu, serikali ya kitaifa wameunda wao wenyewe. Leo hii wanajifungia ndani na kuweka vikao mbalimbali eti waweze kujitoa serikali ya kitaifa. Ni jambo la aibu, jambo la fedheha na ni jambo la kashifa katika taifa letu. Wasiturejeshe nyuma hawa ndugu zetu. Hili suala wamelitaka wao kwa masilahi yao, basi kama wanalikoroga basi walinywe tu, na kama wanasema haifai serikali, naomba wajiuzulu mara moja. Vyama mbadala sisi tupo, tuweze kuendeleza hili taifa letu bila bughudha, bila ugomvi. Tunataka amani na utulivu itawale zidi yetu katika taifa letu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.